Anataka nini kwangu? Anataka niishi vipi? Ili kwa jinsi anavyotaka ni adapt hiyo system, nichukue hiyo sasa, nianze kuiishi. Haihitaji maombi, inahitaji maamuzi. Inahitaji maamuzi. Usipofanya maamuzi, kila siku utakuja hapa madhabahuni kuomba kuhusu jambo hilo hilo moja, lakini ukitoka kwenye madhabahu hiyo unarudi pale pale. Lakini leo tutaomba. Hizi kodi tutazipitia moja kwa moja. Nafikiri ndio maana Bwana anasema tutazipitia moja moja, moja moja, moja moja. Tunataka ziandikwe hapa kwenye kibao cha mioyo yetu ili tuweze kuzitendea kazi. Ya tatu, sheria zake. Sheria zake. Sheria. Sheria zake zinatakiwa nizifahamu, na si kuzifahamu tu, nizitendee kazi, yani niziishi, ziwe sehemu ya maisha yangu. Sio kufahamu tu, nizitendee kazi, niziishi, ziwe sehemu ya maisha yangu. Yaani kwamba iwe dhiki, taabu, ndio kile Paulo alisema, dhiki, taabu, adha, hakuna kitu kinaweza kutenga na upendo wa Kristo. Huyo ni mtu ambaye sheria ya Kristo imeandikwa kwenye kibao chake, kwamba eti leo sina chakula, watu wanaona niko rangi blue. Kesho nikipata pesa wataona bendera nyeupe inapepea kwa Elena. Ana furaha kama nini? Kwa sababu ana pesa. Kesho kutwa zikiisha, hapana. Mtu ambaye sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya kibao cha moyo wake, mtu huyu anakuwa all weather. Yeye ni ana furaha, amani ya Kristo yuko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu wana amani nyingi wao waifuatao sheria ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu amani inakuwa iko ndani yako, na amani hiyo sio amani nyingine, ni amani ya Kristo. Kinachokukosesha amani wakati huna pesa ni nini sasa, kama sio kwamba Kristo hayuko ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kodi hiyo haipo, na kwa sababu haipo, shetani yule mlango uko wazi. Kwa hiyo siku hauna, anakuja anafanya vitu vyake, unashangaa. Unaweza sasa ukafika mahali hata ukajikuta umeenda kuuza mwili wako, ukakuta kwamba umeenda kudanganya, ukakuta kwamba hivyo na mambo mengineo mengi. Ndivyo watu wanavyoanguka kwenye dhambi. Lakini code numbers lazima ziandikwe ndani yetu. Andika Kumbukumbu 28. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza hadi wa 13. Sitasoma yote, lakini wewe iandike hivyo. Nitasoma tu mstari wa kwanza nafikiri na wa pili hapo. Anasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ndio anakuja sasa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani na kadhalika na kadhalika na kadhalika, mpaka mstari wa 14. Kwa hiyo tunaona kwamba sheria ya Mungu ikiandikwa kwenye kibao cha moyo wangu, kuna taabu, dhiki na adha ambazo zimekuwa zikinisumbua na kunifuatilia, hazitakuwa na makao, zinapoteza makao yake kwenye maisha yangu. Kuna masumbufu ambayo yamekuwa yakinisumbua, aina ya maisha, lakini nitakuta kwamba haitapata tena nafasi katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria zake nimezisikia, nimezielewa, ninazifuata, ninazitii. Kwa hiyo ninapozifuata na kuzitii, ni kodi ile mojawapo. Ile kodi ikiandikwa pale inafungulia button ya aina fulani katika maisha yangu. Kwa hiyo kuna vitu fulani sitaviona tena vikinisumbua, na kuna vitu fulani utaona vinatengenezeka vyenyewe, kwa sababu kinachojalisha nimepata ile kodi ama sina. Isipokuwa nayo nitazunguka nikiitafuta kwa kila mtumishi, na kila siku nitataka kutabiriwa. Kila siku nitataka, nikisikia tu mtumishi anatabiri, kesho nikileta mtumishi hapa ambaye anatabiri tabiri sana na nini, utaona watu wamekaa vizuri hapo wanajifanya kama vile wanasikiliza neno, utaona wanamfuata. Jamani, sijasema msichukue namba zao za simu, lakini utaona anamfuata. Ana nini? Spare. Nikipata shida, kodi ya mbinguni haihitaji spare ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu anachukua namba ili akipata shida ampigie, sijui nini na nini na nini na nini. Chukua kodi hizi unapewa, ukaziishi. Ni very simple, ni rahisi sana Hazihitaji. Hata mimi haunihitaji. Haunihitaji, unahitaji hili neno ambalo Bwana anasema na sisi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hili neno likafae kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sheria, Kumbukumbu 28. Na lingine ni agizo. Agizo lake litimizwe, nilitimize. Nilitimize. Agizo lake nilitimize. Kuna watu simu zao wamejaza namba za manabii tele. Sio kwamba ni namba kwamba ni marafiki. Hata mimi simu yangu imejaa namba za watumishi manabii na nani. Lakini sio kwa kusudi hili ambalo nalofundisha. Lakini kuna watu zimejaa, kazi yao ni kubadilisha tu. Leo anamtaka wa rangi ya blue, kesho anamkwenda kwa rangi red, kesho kutwa hiyo yote haitakusaidia. Tafuta code number za mbinguni ili ufunue, uwe na uwezo wa kufunua hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Udhihirisho katika ulimwengu wa damu na nyama, katika yale ambayo Mungu ameweka ndani yako adhihirishe. Ustawi aliyoweka ndani yako ni hazina ambayo kuna watu wanakufa kabla hazina hiyo haijafunuliwa kwao katika maisha yao. Na ndio akifika kule wanaenda wanaonyeshwa hii ndio ilikuwa mali yako. Watamani rudi duniani na huwezi kurudi tena. Ndio ilitoka hii. Tumepewa kuishi hapa Bwana, na kile ambacho Mungu alitukusudia kukiishi kabla ya anguko ya Adamu, alituwekea hazina ambayo tutaishi vizuri ama tungeishi vizuri naye, lakini anguko likasababisha yote haya, lakini ameturejeshea. Kwa hiyo kanisa, ukipata hiyo kodi ya mbinguni utaishi. Ndio tunasema utaishi, tunakuwa tumerudishwa katika ule mwanzo usiokuwa wa anguko. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo imekuwa ni struggle kwa ajili ya kuviishi, kuvipata, lakini nikipata ile code number nitaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unless ni kwa makusudi yake napita katika hayo. Sura Kumbukumbu la Torati sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 6. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Hizi ni amri zile 10, na hii ni amri ya kwanza. Asema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hilo ni agizo. Ni agizo ambalo limeachwa kwetu sisi, tumepewa sisi ambaye tunasema tumempokea Yesu. Ambaye hawajampokea Yesu wana miungu mingi. Pesa wengine ndio miungu yao, midoli wengine ndio miungu yao, mke wengine ndio miungu yao, mume wengine ndio miungu yao, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wengine watoto wao ndio miungu yao, biashara ndio miungu yao. Ndio maana anaweza asije kanisani, anaenda kufungua biashara. Kila kitu kwa huko duniani kinaweza kikawa Mungu kwa mtu, lakini kwa taifa la Mungu, hii ni amri, ni agizo ambalo walipewa taifa la Israeli kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako, nimekutoa huko ulikokuwa ili uwe wangu. Niliwatoa Misri uwe wangu, nimejitengenezea taifa kupitia wewe, niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Nimekutoa huko kwenye dhambi. Sasa usijifanyie miungu na usiabudu mungu mwingine awaye yoyote isipokuwa mimi. Hilo ni nini? Ni agizo. Kwa hiyo sisi ambaye siku niliokoka, mimi ambaye nimeokoka, agizo hilo lilianzia kufanya kazi hapo. Maana kule nyuma nilikuwa na miungu mingi, lakini siku nimeokoka, baada ya kumaliza kusali sala ya toba, si ndio nimesema kwamba wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Kuanzia hapo, hilo ni agizo, ni muabudu yeye. Chochote kilichoko hapa duniani kisichukue nafasi yake. Lakini ukiangalia hakuna hicho, akifanyiki hicho. Sasa amri 10 za Mungu, amri zote 9 zimefungwa kwenye kifungo cha hiyo amri moja, kwamba nikiweza kuishika amri hiyo moja, agizo hilo nikilishika, amri zingine hazina kazi kwangu. Maana sitaua, maana sitazini, maana sitatamani mali ya mtu, maana sitakasirika, maana nitafanya siku ya Bwana, kwa sababu yeye ndio Bwana Mungu wangu. Sasa namwabudu nani mwingine nisipoenda kumwabudu yeye? Kwa hiyo ninaposhika agizo hilo, siku yake nitaifanya. Sitakuwa na excuse kwamba oh, leo tuko kwenye maombi, mwingine anasema sio nini, leo ni siku ya ibada, mwingine sio anasema sio nini. Haitakuwepo.
Nitahakikisha kabisa kwamba, maana yeye ndiyo first priority kwenye maisha yangu. Yeye ndiyo nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu. Ndio maana ameiweka kuwa amri ya kwanza kwenye maisha yangu. Na hiyo ni code ya kufungulia hazina iliyofichwa sirini katika maisha yako. Siku Mungu ataona naishika agiza hilo, atafungulia zile hazina za sirini, kwa sababu nimekuwa wake, na atakazoziachilia inakuwa ni kwa ajili yake. Hazina za sirini, hazina hizo ambazo zimefichwa haziwezi kufunuliwa kwa sababu nitatumia na kwa miungu mingine. Na ndiyo maana kama tulivyoangalia mfano ule wa kwamba mawe haya ya thamani yalirudishwa chini ya ardhi ili yasizalishe kwa ufalme wa shetani, kwa sababu ya ardhi ilivyokuwa imelaaniwa na kupokea ile laana, ikawa vile viwekezo vyote ambavyo Mungu alikuwa amewekeza kwa ajili ya watoto wake, akasema havitatumika tena, havitatumika kwa makusudio yale ambayo alikuwa nimekusudia yaweze kutumika. Sasa amri hii moja imefunga amri zingine zote. Ukimheshimu Mungu wako, ukimwabudu Mungu wako, utawaheshimu wazazi wako. Mtu yeyote aliyekuzidi utamheshimu. Sasa leo angalia kanisa, hawaheshimu watumishi wako. Kiongozi yuko juu yake, hamheshimu. Alafu unasema unamwabudu Mungu. Mungu gani unamwabudu? Unasema kwamba hazina gani? Unasema utumishi utakuwa utumishi gani? Hakuna utumishi hapo. Kuna principles, kuna misingi ya kuweza kufunuliwa ile hazina ambayo Mungu aliweka ndani yako. Kuhubiri utahubiri. Hata mlevi anaweza kuhubiri. Hiyo sio hazina iliyowekwa ndani yako. Hazina iliyowekwa ndani yangu ni ile ambayo Mungu akiifunua yeye mwenyewe hujitukuza katika hiyo. Kuhubiri utahubiri tu, utasema, utafanya, utaongea. Kila mtu anaweza kufanya hayo. Kila mtu anaweza. Kila mtu anaweza. Lakini mimi naitaka hazina iliyoweka ndani yangu, aliyoiweka, ambayo kwa kusudi hilo ndio mimi Helena naishi. Nikiulizwa nipe sababu ya msingi kwa nini unaishi, nitasema kwa ajili ya hazina Mungu aliyoweka ndani yangu, kwa sababu imefunuliwa kwa ajili ya ulimwengu. Naishi kwa kusudi hilo. Siwezi kusema tu kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ya hazina aliyoweka ndani yangu. Si kila mtu anajiita mtumishi wa Mungu. Lakini sisi sisi waizi, sisi sisi matapeli, sisi sisi wenye chuki, sisi sisi tunadharau, sisi sisi na mambo mengine mengi ambayo tunayoyafanya. Lakini kodi ya Mungu imekaa kwenye agizo moja tu. Ndio maana Yesu alisema amri moja nawapa. Hakusema amri 10, nawapa moja. Mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Ndipo utakapoweza kusema unampenda Mungu. Na ndipo utakapoweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wewe huwezi kukaa una kinyongo na ndugu yako, na rafiki yako, na mtu ambaye mnaishi naye, mnasali naye, mnasengenyana, mnatupiana maneno, mnanuniana. Mkikaa dakika mbili hamwezi kukaa mkazungumza maneno yenu. Lazima mzungumze habari za mtu, lazima mfanye hivi na hivi. Alafu unasema kwamba unampenda Mungu. Hakuna, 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 hakuna. Sijakaa kwenye hilo agizo. Nikikaa kwenye hilo agizo, hata kama hilo neno litakuwa ni gumu namna gani, mimi nitakukabili. Nitasema na wewe. Sitaenda kukusengenya. Nitasema na wewe, niiponye nafsi yako. Niiponye nini? Nafsi yako. Kwa sababu nikienda kukusengenya sikupendi. Na wewe unaangamia sasa. Je, nakupenda? Nakupenda kwa sababu natumbua jipu ambalo nisipolitumbua litakuangamiza. So amri ya kwanza ya Mungu hiyo imefunga amri zote, na hiyo ni code. Ukiweza kushika hiyo moja, makosa mengi yanayojihudhurisha kwetu yatapotea njia yaende zake, yataachana na mimi, yatakuta milango imefungwa. Kwa sababu nikimpenda Mungu wangu, nikimwabudu Mungu wangu, nikimjua na kumtambua ni yeye amenitoa wapi, nitamheshimu, nitamuishia yeye. Na ninapomuishia Mungu wangu, milango ambayo ilikuwa iko wazi kwa ajili ya mapepo na maroho mengine ya ajabu ajabu kunisogelea itakuwa imefungwa. Na ikiwa imefungwa, nabaki ndani. Ndio ile anasema ninaburudika ndani yake Yesu, na kuwa ndani na yeye. Kwa hiyo pale ndio maana hata kama kuna dhiki gani nao nizunguka, haitanisumbua kichwa kwa kiasi ambacho kinachonisumbua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi cha kudiriki hata kufanya vitu ambavyo havistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sitamlaumu mwanadamu awaye yoyote kwa chochote ambacho kinachonikabili. Wala sitamlaumu Mungu katika jambo lolote linalonikabili. Hilo agizo tumemaliza. Mpende Mungu, hilo nalo ni lingine. Natakiwa kumpenda Mungu. Kuabudu ni jambo lingine.
Kumpenda ni jambo lingine. Ukimpenda Mungu, ndio tunakuja katika ile Yohana sura ile ya 4 mstari wa 22, utamwabudu katika roho na kweli. Ukimpenda Mungu utamwabudu katika roho na kweli. Kama ibada yangu haiingii rohoni, kama ibada yangu haiingii rohoni, ina maana nikachunguze upendo nilionao kwa Yesu. Inawezekana ni ule wa nipe nikupe. Nina mambo yangu natafuta kwa Yesu. Ninataka anipe hiki, nataka aniinue kwenye utumishi, nataka anifanye hivi, nataka nipate mali, nataka nifanye hivi. Lakini katika kumpenda Mungu, nikimpenda Mungu, ibada katika roho na kweli lazima itaachiliwa, kwa sababu katika kumpenda Mungu ndipo mbingu hufunguka kwa ajili yangu. Kwamba wakati ninapoingia, jamani, wakati ninapoanza kusema nimechukua simu hii ni ya kwangu. Nimemkumbuka jamani Dorcas, ngoja nimpige ta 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 ta. Simu inaita, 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 akapokea. Huyo sasa mimi nimempenda na yeye ananipenda. Kwa hiyo sasa tuna mawasiliano katika nyaya zetu, katika ulimwengu wa roho kuna mawasiliano. Nazungumza naye na yeye anazungumza na mimi. Haiwezekani ya kwamba mimi napiga simu, simu inaita tu haipokelewi. Simu napiga inaita, labda kama huyo mtu sio alikufa ama hata kama ndugu zake watapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpenda Mungu kunatengeneza mawasiliano kati yangu mimi na yeye yanakuwa ya urahisi. Yaani inafunguliwa mlango ule wa mawasiliano. Sio kumsikia tu akisema, kila mtu anamsikia jamani. Mungu anasema mpaka alisema na punda aliyekuwa amembeba Balaamu. Haya anaweza akasema na mtu yeyote. Ninaposema mawasiliano, ninazungumzia kuna jinsi ambavyo unakaa mbele zake. Na hata na wewe msiseme itachukua muda, naomba tutakuja kujifunza wakati mwingine. Lakini niseme tu kwamba nampenda Mungu wangu. Nikimpenda Mungu wangu nitamwabudu. Na nikianza tu kuabudu, kwa maana yake ni kwamba nikipiga tu simu anajua ni Helena amepiga na anapokea. Kwa hiyo simu yangu haitalia sana kwake, haitaenda kwa muda mrefu bila kupokelewa. Kwa hiyo kwa muda mchache mfupi nikianza kuabudu, mbingu itaachiliwa wazi kwa ajili yangu. Malaika wataabudu pamoja. Yaani mimi naabudu, naimba, malaika watapokea. Kwa hiyo ibada ile itakuwa inafanyika ndani yangu na inafanyika mbinguni kwa ajili ya Bwana, kwa sababu kuna connection. Kwa nini? Nimempenda. Kwa hiyo napata backup, malaika wa sifa wanakuwa pamoja nami, na sio kwenye sifa tu, na mambo mengineo mengi. Lakini tunazungumza ama tunasema ya kwamba kumpenda Mungu, taandika Kumbukumbu 6 mstari wa 4. Kumbukumbu 6 mstari wa 4. Kumpenda Mungu kunaweka ukaribu kati yangu mimi na yeye, kiasi ambacho mkipendana sana, tunamuonaje Enoch? Walipendana sana na Mungu mpaka akafika mahali akasema, na sisi tuende kwangu moja kwa moja. Kwa hiyo tunaona kumpenda Mungu kunafungua mlango wa mbingu kwa ajili yangu hata baada ya kuishi kwangu hapa duniani. Kunafungua mlango wa mbingu kwa ajili yangu hata baada ya kuishi kwangu hapa duniani. Kumbukumbu sura 6 mstari wa 4, Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya